Yaani hapa mimi mwenyewe sielewi, yaani sielewi nianzie wapi, sielewi sura yangu niiweke wapi, maana yule mtoto wa kiume watu walikuwa wanamsema vibaya sana, nikaweza kumtetea, lakini mwisho wa siku naona kama amekuja kunivua nguo, yaani ameweza kunizalilisha sana.
Mwanao sasa hivi utegemea kuitwa mkwe, upo tayari mkwe wako awe chifu, bwana chifu?
Sasa nitafanyaje kama mtoto ndo kaamua? Kama wahenga wanavyosema, mtoto akiunyea mkono uweze ukaukata.
Kwa maanake umeridhia kabisa bwana Chifu Godlove kupata mtoto na mwanao Pipi Jojo.
Yaani hata mimi nisipolizia, mtoto ndo ashafanya, na kama hivi ndo mnavyosikia na wengine wameona, mimi mwenyewe nimesikia, sijaona, lakini lisemwalo lipo. Sasa nitafanyaje?
Maisha yako wewe ulivyokuwa da, ulikuwa unaishi na nani?
Nilifikia tu kwa ndugu, lakini mwisho wa siku na ndugu wenyewe wakanikataa. Kwa cha kushukuru Mungu, simu zipo, nikapiga simu wakanitumia nauli, nikaweza kurudi. Na mwanangu alifanikisha kunijengea nyumba kama mnavyoiona, akufanikisha kuimaliza. Na wakati nimerudi huku nimekuta mfanyakazi kaondoka, vitu vingine nyumbani baadhi hamna kama mnavyoona. Kwa hiyo saizi nimerudi kuwa na maisha magumu sana.
Kwa hiyo ndugu wameweza kukataa?
Ndiyo, ndugu amenikataa kwa sababu walivyokuwa wananishauri kuhusu yule mtoto, mimi nilikuwa nawakatalia sana, maana walikuwa wanamtukana yule mtoto wa kiume, walikuwa wanamsema vibaya, mimi nilikuwa namsimamia yule mtoto, lakini mwisho wa siku ndo nimekuja kuyaona kama hivi. Ndipo nilipoamini na ule msemo wanaosema lisemwalo lipo, ndo kama hivi leo nimeona amenivua nguo sana yule mtoto wa kiume.
Kabla ya yote, ilikuja kwaje mpaka mwanao akakutana na bwana Chifu Godlove?
Kama nilivyosema tu mwanzo, utundu wa kuchezea simu, kuombana urafiki, mwisho wa siku ndo akakutana na mtoto akaja akaniambia, mwanangu mimi, mama, mimi nimepata mtu anataka kunisaidia hivi na hivi. Nikamwambia sawa, kulingana na maisha tunayoishi hapa nyumbani, mwanangu we nenda. Na kweli maisha yalikuwa mazuri, nilikuwa na enjoy vizuri kabisa, lakini ndo mwisho wa siku ndo kama hivi mnavyoona.
Kwa ile sekeseke ambayo limetokea mara ya mwisho wakati tunafanya interview na babake Pipi Jojo pamoja na wewe, wewe ulikuwa unamtetea mwanao. Mwana. Sasa hii issue hajasikia baba Pipi Jojo kweli?
Sijajua kwa sababu baba Pipi Jojo mwenyewe toka tulivyoachana hiyo siku hadi leo sijamtia machoni. Kwa hiyo sijajua.
Kwa hiyo toka ile sekeseke kipindi kile mpaka mkagombana, Baba Pipi Jojo akatishia kumloga mwanae ili mwanae arudi, hamjaonana tena.
Hatujaonana tena na wala hatujawasiliana. Kwa sababu mimi mwenyewe sitamani hata kumuona hata machoni. Na haya matatizo yote yeye ndo anayesababisha huyu baba Pipi Jojo.
Kwa nini?
Kwa sababu angekaa nyumbani tungekaa kuwalea watoto vizuri, mtoto wetu asingefikia huko alikofika.
Maana baba Pipi Jojo alikataa mimba au mtoto alikuwa ashazaa ndo akamkataa?
Baba Pipi Jojo aliikataa mimba. Alisema yeye umri wa kuzaa ushaisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu nikaamua nizae, lakini mwisho wa siku ndo ikaja hivyo.
Hivi faida gani ulioipata kati ya Chief Goodlove na mwanao, au hujawahi kuambulia tamia yake bwana Chief, zaidi ya mtoto mwenyewe kukupa hela, chifu mwenyewe?
Mimi ninachojua kwa sababu ile mtoto alikuwa anakaa na chifu, najua hizi hela za kujengea hii nyumba chifu ndo aliyempa. Hicho tu ndo nilichopata faida yake. Lakini baada ya hapo hamna kingine nilichopata. Mwanangu mwenyewe alinunulia simu kubwa, nilipofika huku simu yenyewe hata sielewi imepotelea wapi. Sasa hizi nina kisimu tu kidogo, nacho mtandao unakatakata, yani sielewi kwanza. Naona kama hii dunia yote ya kwangu peke yangu.
Sasa kuhusu sekeseke la bwana chifu kwamba ni Freemason, kwamba yeye anajumuika na mambo ya kishetani, ukuogopa labda mwanao anaweza kajiunga na mambo?
Mimi sikuogopa kwa sababu najua kila mtu ana njia yake ya utafutaji. Mwingine anaweza akasema ni Freemason, kumbe hapana. Ni maneno tu ya watu hivyo.
Kwa maana yake wewe hukuwa na shaka yoyote juu ya mwanao?
Mimi sikuwa na shaka yoyote, nilijua tu mwanangu yupo kazini.
Na uliamini kwamba bwana Chief Goodlove ni tajiri, kwa sababu inasemekana kwamba yale magari ambayo alikuwa amekodi, maana alikuwa amekodi, ila wewe unaamini kwamba chifu ni tajiri, lakini kiukweli sio tajiri, au unaonaje?
Kwa sababu mimi nilikuwa na imani, maana hata ukienda kanisani wanakuambia kitu cha kwanza ni imani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani kabisa kusema yale magari ya kwake, nyumba za kwake, na kwa sababu kila kitu nilichokuwa naomba kwa mwanangu, mwanangu akienda akimwambia yule mtoto wa kiume napewa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeamini, lakini mwisho wa siku ndo kama hivi mnavyoona.
Mwanao amekimbiwa na bwana chifu, una lipi la kufanya?
Yaani hapa nina mpango tu niende tena Dar, niende hata serikali za mtaa waanze kuniongoza njia, niingilie wapi, nitokee wapi ili niweze kumpata mwanangu.
Upo tayari kumpokea mwanao na ili hali ana ujauzito bwana chifu?
Nitampokea, nitafanyaje? Mbona yeye alikataliwa, mimi nikamlea. Kwa hiyo nitampokea na yeye nitamlea.
Na baba Pipi Jojo akitokea sasa hivi akasema simtaki tena kwa sababu ana kiumbe kingine tumboni, wewe utamsikiza mume wako au ndo damu nzito kuliko maji?
Kwa sababu mimi siishi na baba Pipi Jojo kama nilivyowaambia mwanzo. Baba Pipi Jojo anajitegemea na mambo yake na mimi na mambo yangu. Kwa hiyo hata akija hawezi akasema lolote. Na hata kama atafoka, atafoka tu kwa kujifurahisha. Kwa hiyo mimi mwanangu nikifanikisha kwenda nikimchukua nitakuja niishi naye, tuanze tu maisha mapya.
Upo tayari kuanza maisha mapya?
Ndiyo, nipo tayari kabisa.
Mwanao atakubali kurejea Kigoma naye anataka kukaa Dar mjini, maana mambo ya mjini haya huwezi kutoka juu kuja chini ghafla. Umeona? Mwanao usikute sasa hivi ashapata watu wengine huko nini, sio jua ya Kigoma akasema mimi sitaki, nataka nibaki Dar. Wewe utachukua hatua gani?
Mimi najua yeye kwa sababu amejulikana, mimi nitamshauri tu kama mzazi aje tuilee mimba, azae mtoto, akijifungua mtoto hata akifikisha miezi 9 aniachie tu yeye aendelee kufanya mambo yake.
Uko radhi kulea mjukuu?
Mimi nipo radhi kabisa.
Sasa pole sana kwa majanga yaliyokuta.
Asante. Kawaida, matatizo tumeumbiwa binadamu.
Una lipi la kuwashauri vijana ambao wanaruhusu watoto wao kwenda kutafuta maisha wasipo mzazi kujua, unashauri nini?
Na kama watakuwa wananisikiliza, yani wajifunze tu kutoka kwangu, maana mimi nilikuwa naambiwa vingi sana, nilikuwa nabishia. Kwa hiyo wajifunze tu, kama wanafuatilia hii chaneli wajifunze kulingana na makosa niliyofanya mimi mwanamke mwenzao.
Kwa miaka hii ambayo upo hapa nyumbani na baada ya kujitambulisha mtandaoni, hakupata usumbufu wote, labda wapenzi wa Pipi Jojo wa zamani kumfuata kukulaumu nini, au ndugu wengine kukulaumu, hukupata tatizo hilo?
Hapana, sikupata kwa sababu walikuwa wananiogopa, kwa sababu yule mtoto wa kiume alishaniletea na walinzi hapa nyumbani. Kwa hiyo usumbufu ulikuwa hamna, si kama unavyojua tena huku kwetu kijijini watu wanaogopa sana.
Okay, mwanao Pipi Jojo hakuwa na mahusiano hapa kijijini before?
Kwa sababu alikuwa bado mdogo, labda kama kucheza cheza tu michezo ya kukimbizana, lakini yule mpenzi kabisa alikuwa hana.
Pole sana mama.
Asante.
Mtazamaji wa Chile TV, nahisi umepata hadithi fupi ya mama Pipi Jojo, historia yake, na anadai anamtaka mwanae. Kwa hiyo yoyote ambaye anataguswa au ataweza kumfikishia hii video, basi ifike akapate ujumbe stahiki kwamba mama Pipi Jojo pole sana.
Asante, nimepoa mwanangu.
Kwa hiyo hapa hatuwezi kuacha hivi hivi, tutakuchakia chochote kitu, maana tunaona nyumba haijakamilika. Hebu kama mimi zoom nyumba haijaweza kukamilika. Kwa hiyo sisi kama Chile TV tutatoa pasenti kidogo ili uweze kupaka rangi nyumba. Yes. Kingine ambacho nahitaji sasa ni
Mimi nifanyie tu karabati, maana hata nyumba yenyewe humu ndani ndo kama mnavyoona. Wafanyakazi nilikuwa nao wawili, wa kike na wa kiume, wote wamekimbia, hela za kuwalipa mshahara sina. Mashamba ndo kama hivyo, mashamba mengine tu yalinunuliwa, sikupewa hati ya shamba, wameninyang'anya. Kwa hiyo hapa nipo tu mimi kama mimi.
Wale walinzi wa Chief Goodlive wamekimbia?
Wote wamenikimbia, maana sina hela za kuwalipa.
Sawa, haina shida.
Haya.
Tutakusaidia kwa chochote kitu, tutaweza kukuchangia. Kuwa na amani.
Nashukuru.